Ni shabiki. Brother, habari yako?
Salama, mambo vipi?
Safi, jina lako nani?
Jina langu naitwa Alfani Rajabu.
Mmefanikiwa kushinda ushindi wa goli 5. Ni kwa mara ya pili mfululizo mnawafunga Alliance goli hizi. Kwanza unaweza kuzungumziaje ushindi huo?
Yaani mimi nafurahi sana huu mpira ujue. Sema tu ulikuwa unamhusu jirani yetu. Sema umeamua tukufurahisha leo kwa sababu tumechukua kikombe.
Ulikuwa unamhusu?
Jirani yetu pale.
Kwamba goli 5 zilikuwa zinamhusu jirani yenu.
Kwa tunamhusu jirani yetu.
Sasa kwa nini hamkumfunga goli 5?
Tumeamua tu wenyewe tukufurahisha washabiki kama hivi leo. Tumechukua kuchukua mwali wetu hapo. Kwa hiyo tumeamini kwamba mambo yanaenda sawa.
Wewe kama mshabiki wa Dar es Salaam, hii ni mechi ya mwisho unaishuhudia kwa upande wako wa Dar es Salaam hapa, kwa maana Simba amemaliza michezo yake ya ligi Dar es Salaam. Ili unaweza ukalizungumziaje kama mshabiki uliopo hapa Dar es Salaam?
Hii naweza kulizungumzia kama ni furaha kwetu. Kwa sababu mpira uliochezwa leo au mpira unaochezwa kiwango kinaonyesha nani Simba kuanzia msimu unaanza mpaka sasa hivi. Tunawashukuru sana na tunawapenda.
Neno la mwisho kwa viongozi wa Simba kwa ajili ya msimu ujao na wachezaji kwa ujumla.
Tunaomba waongeze juhudi pale, waweke vitu kama vitu yani vieleweke. Ina maana kila kitu kinachokuja hapa mbele yetu si tupige tu, tuendelee ndio kuongeza kasi, kuchukua yetu vya juu kama hivi, tuchukue kombe. Yani mbele kwanza tunataka tuende huko, yani sio hapa.
Mnataka kwenda?
Tunataka kwenda hivi.
Asante.
Yaani tukifanya hivi ushajua kwamba wanamaanisha nini watu wa Simba. Simba!
Mimi labda niseme kitu kimoja. Kwanza tunamshukuru Mo. Mo ndio kila kitu Simba. Tunataka twende sokoni. Kwenye highest level lazima twende sokoni tukashindane na Ahali, Mazembe ili tuweze kushindana. Tunahitaji world class player watatu wanne pale. Yaani kwenye kile kikosi cha Simba tunahitaji tu wachezaji wawili watatu wanne tuunganishe pale. Kuna baadhi ya wachezaji kweli pale Simba, yaani sasa hivi siwezi kuzungumza kitu chochote, lakini twende sokoni kama tunataka tukashindane na Ahali.
Kwamba unahisi wachezaji ulionao hauwezi kwenda kupambana kimataifa?
Naenda kupambana nao. Lakini kuna wachezaji ndio tunahitaji pale, kwa mfano beki wa kati, pale tupate beki wa kati, Kapombe apate mtu ambaye replacement mzuri. Umeelewa? Twende sokoni tukashindane, yani na wale Ahali wale tunapiga. Lakini twende tukaichukua wachezaji wawili watatu, hata ukiangalia Kagere umri kidogo umeenda. Tupate mtu. Mo ana hela bwana, Simba tuna hela.
Asante. Asante.